Msimamo wa klabu ya Simba kufuatia tuhuma zilizotolewa na kocha wa Orlando Pirates baada ya mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Miongoni mwa alichozungumza Barbara, South Africa ni hatari na tunajipanga kuwa makini zaidi. Priva, ulikuwa miongoni mwa waliokwenda na Simba South Africa msimu uliopita kwenye mechi yao. Tueleze kile ambacho ulikishuhudia ama experience yako ukiwa kule South Africa.
Kabla Priva hajachangia, kwa heshima ya diplomasia baina yetu kama nchi Tanzania na Afrika ya Kusini, nafikiri neno South Africa ni hatari, ningependa tuliondoe.
Ah, okay. Tulitoa.
Inawezekana ameteleza au inawezekana kuna tukio ambalo lilitokea ambalo linamuumiza na kimsingi sidhani kama ni sahihi. Inawezekana tu ni kwamba statement namna ambavyo alitaka kuliweka kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza kapelekea mkawa abnormal. Unajua hakuna nchi ambayo hakuna hizi shida ndogo ndogo zinazotokea.
Zipo.
Nchi zote duniani. Labda pengine Vatican sehemu ambayo wanakaa wale maaskofu sio anapokaa papa.
Hata kule nako shida zipo.
Inawezekana pia na changamoto zipo.
Zipo pia ndogo ndogo.
Lakini nadhani anachojaribu kugusia wakati tulivyokuwa South Africa area, kuna tukio ambalo lilisemwa semwa lakini halikuwekwa kuwa wazi kwamba kocha msaidizi wa Simba alikutana na kadhia walivamiwa wakiwa barabarani. Na ni kadhia ambazo hata huku kwetu huwa zinatokea watu kuvamiwa. Walikuwa nadhani walikuwa wametoka supermarket kama sikosei, wakiwa kwenye gari wakanyang'anywa simu wakavamiwa pale. Ni taarifa ambayo hawakupenda kuiacha iende public ili kuto kuharibu tension ya, I mean, kuto kuharibu ile mood ya wachezaji, kuto kutengeneza hofu zaidi kwa wachezaji. Ingawa kumekuwa na changamoto nchini Afrika Kusini za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikitokea, lakini mimi naamini kwamba as long as hatujasikia taarifa nyingine yoyote kutoka nchini Afrika Kusini ambayo inaweza ikatishia amani ya usalama wa wachezaji na usalama wa klabu ya Simba, nadhani tubaki kwamba hali ni shwari nchini Afrika Kusini kwa sasa. Kwenye swala la uhatari, nchi yoyote, muda wote, saa yoyote inaweza kutokea tatizo lolote, changamoto yoyote. Ila sikuona kama Simba ilipata wakati mgumu wakati ule, na sifikiri hivyo na siamini kama aliweza kwenda kutokea hivyo. Ila kwa ambacho kimefanywa na bwana nani anaitwa jina lake gumugumu la South Africa,
Mandla Nkazi.
Mkandila.
Nkhazi, litaje vizuri Edgar
Kazi, yeah.
Mandla Nkazi.
Nkhazi.
Sawa.
Nafikiri naye pia unajua ukifungwa bwana, kufungwa kusikie tu. Makocha wote duniani wanapofungwa huwa wanatoa statement na huwa wanapitiliza. Ni muhimu ukawa unapokwenda kucheza mechi usiende na matokeo yako mfukoni. Yaani nenda amini kwamba lolote linaweza likatokea katika mazingira yoyote, kwa namna yoyote, iwe kwa kupenda au kwa kutokupenda. Namna ya kutoa statement au ya kuongea na hadhira inapaswa uwe makini, kwa sababu tazama kauli ambazo amezitoa ni ngumu kidogo, hatukupokelewa vizuri, tulinyanyaswa, si VAR haikuwashwa. Unajiuliza alijuaje kwamba VAR haikuwa inafanya kazi? Alafu unajiuliza kwamba anavyosema kwamba hawakupokelewa vizuri, hakuna mahali ambapo ameongelea statement yoyote ya kwamba amefanywa nini. Umeelewa? Lakini vile vile ukifuatilia inasemekana hawakupita kwenye mlango wa kawaida, walipita kwenye sehemu ya waandishi wa habari kule nyuma, kwa maana ya ule ukumbi wa mikutano wa waandishi wa habari, ndio njia walipitia. Manake wenyewe hawakuonesha kwamba wamekuja kwa amani, walionyesha kwamba kuna shari ambayo imetokea, na pengine walipaswa ku raise complaint kwamba kuna jambo moja, mbili, tatu ambalo limetokea. Kwa kwangu mimi nadhani nabaki kuendelea kuwa ni allegations. Ila Priska, kama unakumbuka Instagram, kuna kitu nilikiandika siku chache zilizopita kabla ya mechi,
Mechi hii.
na ni kitu ambacho nilijaribu kukiona kwamba kingekuja kuwa na madhara baadaye. Niliandika pale Instagram kwamba kuna allegations zimetolewa na jarida la Kickoff, kama unakumbuka Edo. Allegations ambazo zilisema kwamba wamenukuu kutoka kwa Abdi Banda. Ingawa baadaye Abdi Banda alikanusha akasema hakuongea na lile jarida. Zile allegations zimesomwa na mimi na uhakika ORLANDO walisoma zile allegations. Kwa ORLANDO wamekuja hapa wakiwa na mawazo ambayo wameyatoa kwenye jarida la Kickoff. Mawazo ambayo mimi nilikuwa naona ni allegations ambazo ni mbaya hasa kwa jarida kubwa la Kickoff. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilitoa tahadhari kwamba ikiwezekana klabu ya Simba itoe onyo ama itoe statement ya kukemea na kulichunguza hilo kwamba zile allegations zimetoka, kwa sababu Kickoff ni jarida kubwa nchini Afrika Kusini. Linapotoa tuhuma nzito kwa klabu ambayo inakwenda kucheza na klabu kutoka kwa taifa lake, lazima muwe makini na zile allegations, kwa sababu wale watakapokuja huku watakuja na akili kwamba kuna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo watajua kwamba Simba ni maadui, sio wapinzani.
Si wapinzani
Kwa ndio ambacho umemwona yule kocha wa Orlando amekuja akiwa na mentality za uadui. Kwanza anagomea basi, cha kwanza. Pili, anaingia kwenye mlango ambao sio. Nasikia pia hata hoteli ambao walishauriwa hawakwenda.
waliendelewa.
Kwa unaweza kuona kwamba watokea mwanzo hivi unafika pale uwanja wa ndege alafu unakataa basi langu. Umeambiwa basi langu la shida gani? Maana tayari kuna allegations kwa kwangu mimi nadhani hili limeanza kupikwa kule nchini Afrika Kusini, na ningependa viongozi wa klabu ya Simba kwa hiki ambacho wamekitoa wanaweza kwenda mbali zaidi na kutumia ule ushahidi kwamba hawa walikuja na mawazo yao kutoka kwenye jarida, na pengine ile jarida linapaswa kuthibitisha kwa kiasi gani zile allegations za kweli ama si za kweli.
Si za kweli. Edgar, kwenye taarifa ya Simba madai yao ni ya msingi kwa maoni yako na zote ambazo wamezinukuu pale kama sababu zilizopelekea kutoa taarifa kwa umma.
Wameplay smart.
Wameplay smart.
Wameplay smart kwa maana ya kuna msemo unasema mchawi mpe mwana kulelee. Simba wameplay very smart. Ukiacha tu allegations na namna ambavyo amezungumza kocha Mandela, lakini kwa kupitia statement ya Simba nazidi kuona kwamba wanakuwa katika mizania ya ushindani barani Afrika. Tafsiri yake ni nini?
Okay.
Tafsiri yake statement ya leo ni kuwajulisha Afrika kwamba tunakanusha hizo allegations na tungelipenda huyu mtu statement yake kwa maana kocha wa Orlando Pirates zichunguzwe na ikiwezekana aadhibiwe na vyombo husika. Lakini kuplay smart kwa viongozi wa Simba ni kwamba na wao wanaenda Afrika Kusini tayari wakisha ujulisha umma kwamba jamani,
Hawa watu hawa.
tunaomba mtulinde kwa namna moja au
Serikali.
Serikali naomba ililinde.
nyingine, naomba mtulinde, naomba tumetishiwa, tumetishiwa.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, ni two way traffic. Kwanza kukanusha ni jambo jema, lakini wanajua Afrika wana trip kwenda Afrika ya Kusini.
South Africa.
Kwa hiyo wameplay smart na hakika bado wanaendelea kutuaminisha kwamba ukuaji wao kama viongozi ni mzuri na ina reflect pia katika ngazi ya club namna ambavyo ina perform vizuri. Namna gani CAF atalichukulia hili? Nimeona complaints katika michezo yote ya ngazi ya club kuanzia ligi ya mabingwa Afrika. Nimeona Raja pia amecomplain
Mechi dhidi ya Ahly.
VAR dhidi ya Ahli, VAR.
Oh yeah. Kwamba fidi iliyokuja kwa mwamuzi haikuwa fidi sahihi.
Umeona bwana, complaints zimekuwa nyingi, lakini ndio soka letu barani Afrika. Bahati mbaya kwa wenzetu VAR inalalamikiwa wakati mwingine, lakini kwetu inakwenda beyond. Inaonekana kuna hujuma, kuna nini, lakini wakati mwingine ni allegations tu, na wakati mwingine ni namna tu ya kutafuta sympathy ili uweze kuonewa huruma.
Yeah.
Afrika ina mambo mengi sana. Leo ni kwa kuna taarifa baadaye tutaisikia, mabasi 89 yameibiwa ya AFCON kule Cameroon.
Ndio. Cameroon
Mabasi yameibiwa?
Yale ya chukua timu za
Edgar. Mabasi yanaibiwaje Edgar? Basi ni simu mkononi.
yameibwa, yameibwa, yameibwa.
au yamepotea?
Yamepotea. Sema yamepotea, yamepotea.
Yamepotea.
Kwa hiyo Afrika mara nyingi sympathy kutafuta huruma imekuwa ni jadi yetu katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia mizengwe ni jadi yetu pia. Kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana.
Edgar, unajua kuna kitu kimoja. Wakati fulani katika mpira wa Afrika, unajua timu ikiwa inakuwa, kwa mfano kama Simba hivi inavyofanya vizuri wakati fulani kwenye mpira wa Afrika, Edgar, kuna indications za mataji. Unaona timu imebeba mataji, sio?
Ndio.
Kuna indications za timu kufika nusu finali, kufika finali, kufika robo finali, unaanza kuziona taratibu. Lakini miongoni mwa vielelezo ambavyo nimegundua na vimenifanya kuanza kuiona klabu ya Simba imekuwa kubwa Afrika ni kulalamikiwa. Katika soka la Afrika, Priska, kama hulalamikiwi wewe ndo unalalamika. Naomba nirudie, katika soka la Afrika kama hulalamikiwi wewe ndo unalalamika. Manake kuna uwezekano mkubwa wewe ni mkubwa sana kama ukianza kulalamikiwa. Nikukumbushe miaka nyuma Simba kila wakija hapa walikuwa wanalalamika hapa walikuwa kirudi.
Bwana, tumefanyiwa hivi, si tumefanyiwa kwenye vyumba, imepanda. Ushawahi kusikia Simba siku hizi wanalalamika chochote?
Ni ngumu.
Si kwamba hawafanyiwi ambao tunahisi wamekuwa wakifanyiwa, si kwamba hayawatokei, yanawatokea, lakini maybe wameanza kuplay smart, maybe wameanza kuwa na mabalozi wazuri wa kuwapa story kwamba mnafanyiwa hivi, maybe wameanza kuwa wajanja, kuanza kujua njia za panya ambazo wakubwa wanapita na wenyewe pia wanapita katika njia zile zile kuhakikisha kwamba hawahujumiwi. Kwa hiyo cha kwanza
Na wameijenga timu kwa katika mizania ya utaasisi,
Ya sasa imejengwa ama ipo katika misingi ya kitaasisi.
ya kitaasisi.
Na iandika hiyo sehemu.
Yes. Na hiyo kauli nimeitoa mimi.
Ndio, na nimeichukua.
Sio mtu mmoja. Yaani kwamba wewe kwenye usajili upo, kwenye usemaji wa timu upo, kwenye scouting wewe upo, kwenye kila kitu, maamuzi ya klabu, kwenye fedha upo.
Scouting.
Wameondoka huko, wapo kwenye mizania ya taasisi, na ndio maana unaona wana play smart katika kila move ambayo wanaifanya.
Wametoka.
Nachodhani pia na nachotaka kuongeza katika mpira wetu, klabu yoyote ile inapaswa kufocus na mambo yake. Yaani klabu yoyote ili iweze kufanikiwa lazima ipambane na mambo yake. Unajua mimi nasemaga always, usishiriki au usipigane vita ambayo haina faida kwako. Achana nayo. Yaani kama haikusaidii hiyo vita, haikuongezei chochote, achana nayo. Hakikisha vita unayopigana ni ya kwako, inakuhusu na inakunufaisha. Kama vita haikunufaishi, achana nayo, itakusaidia zaidi kuweza kutengeneza timu yako na klabu yako kuweza kufanikiwa. Kwa nadhani
Huo ni ujumbe kwa Azam Namungo, Ndanda.
timu yoyote inayotaka kufanikiwa lazima ihangaike na mambo yake, ifanikishe mambo yake, viongozi wake wadili na mambo yake, waangalie klabu yao inataka nini, mapungufu yao yanataka nini. Ila mkikaa ukaanza kutafuta mapungufu ya wenzako, utajikuta unaanza kukosoa wenzako, ya kwako huyajengi.
Na kwa sababu unajikuta wewe kila kitu tunafanya wewe. Wewe kila kitu unafanya wewe. Sasa hiyo.